Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ni saa 1:03 saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2013. Kwa moyo mkunjufu unakaribisha kwenye taarifa za Citizen Nipashe, na haya ndiyo yaliyomo. Vyama vya URP na TNA vitagawana vipi nafasi kwenye baraza la mawaziri iwapo vitabuni serikali?
This farewell function is a formal thank you from your loyal and obedient servants.
KDF yamwandalia Rais Kibaki gwaride la heshima kwenye kipindi chake cha mwisho.
Wakati niliingia bunge, sisi tulikuwa vijana sana.
Siasa ni kupata na kuanguka.
Mohamed Sami Leshore na Mohamed Shedie warejea tena kwenye siasa baada ya kukumbwa na masaibu. Tutakuandalia makala uyapendayo ya Heka Heka. Naam, swadakta mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Karibu, jina langu ni Lulu Hassan. Naam, Kenya imeshuhudia uongozi wa serikali tatu tangu ilipopata uhuru na huku serikali nyingine ikitarajiwa kuchukua usukani. Swali linaloulizwa na wengi ni je, mbinu zipi au ni nini kitakachozingatiwa katika ubunifu wa serikali ijayo, hasa katika uteuzi wa nyadhifa za uwaziri? Licha ya kesi inayopinga matokeo ya uchaguzi ikitarajiwa kuamuliwa na mahakama ya juu zaidi, muungano wa Jubilee unaendeleza mikakati yake ya kuteua mawaziri katika nyadhifa mbalimbali.
Awali kulikuwepo na wizara 42, lakini kwa sasa kulingana na katiba mpya kutakuwepo na wizara 22 pekee. Baada ya wanasiasa kuzuru maeneo mbalimbali wakati wa kampeni, muungano wa Jubilee uliibuka mshindi katika kiti cha urais licha ya kesi kuwasilishwa mahakamani kupinga kuchaguliwa kwa Uhuru Kenyatta na naibu wake mteule William Ruto. Muungano wa TNA na URP unatarajia kugawana nyadhifa hizo nusu kwa nusu, kumaanisha kuwa chama cha TNA na URP kitapata nafasi 11 kila mmoja. Hata hivyo, swali ni nani atapata nini katika kugawana kwa wizara hizo? Iwapo serikali ya Jubilee itatoa uongozi, duru za kuaminika za nukuu kuwa huenda chama cha TNA kikachukua wizara za usalama, mambo ya kigeni, usafiri, uhamiaji na elimu, huku chama cha URP kikitoa wizara za fedha, mawasiliano, kilimo, kawi na barabara. Japo mashauriano kuhusiana na nyadhifa hizi yanaendelea. Hata hivyo, tulizungumza na mchanganuzi wa kisiasa akasema kuwa baadhi ya mambo yatakayotiliwa maanani katika uteuzi wa mawaziri kwenye mrengo wa Jubilee ni jinsia.
Anaweza kuangalia uchaguzi ile hii ilifanyika ama ile itakuja, na aone tukifika ile next election naweza kuhitaji kura kutoka hapa na pale. Kwa hivyo wacha nianze na hawa watu, tuanze urafiki.
Hata hivyo, Wakenya wakisubiri uamuzi wa mahakama ya juu zaidi, mrengo wa Jubilee unazidisha mikakati ya uteuzi wa nyadhifa za mawaziri, na kati ya wizara 22 kila mkoa utapata nyadhifa mbili, na inadaiwa kuwa mkoa wa Kati na Bonde la Ufa huenda ukapata nyadhifa zaidi, huku Najib Balala na Charity Ngilu wakitazamiwa kupata nafasi katika mojawapo ya wizara. Victor Wetende, Citizen Nipashe.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba vikosi vya jeshi la Kenya leo viliandaa sherehe maalum kumwaga Rais Mwai Kibaki ambaye amekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya kwa miaka 10, huku rais mpya akitarajiwa kuapishwa kulingana na uamuzi wa mahakama ya juu. Hafla hiyo ya kufana iliandaliwa katika uwanja wa Moi Air Base Eastleigh hapa jijini Nairobi, Kibaki akitunukiwa zawadi mbalimbali ikiwemo ng'ombe wa maziwa na tingatinga la kulima, bila kusahau sare rasmi ya kijeshi pamoja na zana zake. Esther Kahumbi alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jukwaa lilikuwa limeandaliwa tayari kwa mgeni wa heshima, na kama alivyotarajiwa, saa 5 kasorobo akawasili. Si mwingine bali kiongozi ambaye amekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya kwa mwongo mmoja sasa, Rais Mwai Kibaki. Na wanajeshi wa Kenya hawakuchukulia hafla hii kwa mzaha.
Kila kitu kilikwenda jinsi kilivyopangwa kuhakikisha kwamba wamemwaga ifaavyo. Gwaride la heshima lilikuwa limeandaliwa kutoka kwa vikosi vyote vitatu vya jeshi la Kenya, jeshi la wanaanga, wale wa maji pamoja na wa nchi kavu. Makao makuu ya jeshi la wanaanga Moi Airbase ndipo hafla hii ilikuwa inaendeshwa. Aliyekuwa waziri wa ulinzi Yusuf Haji na manaibu wake wawili David Musila na Joseph Nkaissery wakitizama. Wakati wa mwisho wa hafla kama hii kuwahi kuandaliwa ilikuwa mwaka 2002 wakati wakimuaga rais mstaafu Daniel Moi. Sio kumaanisha kuwa Kibaki ameacha kuwa rais, bali ilikuwa hafla tu ya kutoa heshima zao.
Sema best wishes sir, ya kwamba
Kilele cha sherehe hizi ikiwa zawadi walizomtunukia.
Ni Presidential Mounted Ceremonial Uniform ikiwa na sare na zana zake kabisa kama vile unavyoona Mheshimiwa Rais, ikiwa ndani ya kioo hicho.
Na wakimtaja kuwa mkulima namba moja, walimtunukia tinga tinga hili. Na atakapostaafu rasmi, ng'ombe wanne ambao watazaa katika muda wa miezi 5 ijayo na wana uwezo wa kutoa lita 30 hadi 40 za maziwa kila siku, bila kusahau zawadi kwa mama wa taifa.
On a personal level, I wish to thank you for the many occasions you have guided and also counseled me.
Ni chini ya uongozi wa Kibaki ambapo jeshi la Kenya lilitumwa kusaka kundi la kigaidi la Al-Shabaab nchini Somalia.
I want to specifically commend our defense forces for their sterling role in the liberation of our neighboring state of Somalia. In what will go down as a case study in military strategy, our men and women were moved into that country in October the year 2011, sending a clear signal that Somalia needed help.
Kibaki akielezea furaha yake ya kuhudumu kama amiri jeshi mkuu wa Kenya.
As we bid you farewell, Your Excellency, I hope you and Mama Lucy will not mind an occasional visit at your rural home for tea and a few pleasant retirement chit-chats for all time's sake. Wazee hukumbuka mzee.
Ilikuwa ni siku ya kutoa heshima na kumwaga mtu ambaye amekuwa amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Kenya, Rais Mwai Kibaki. Haitakuwa gwaride la mwisho ambalo anakagua, bali siku ya kuapishwa kwa rais mpya wa nne wa Jamhuri ya Kenya atakagua gwaride lake la mwisho. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe, Nairobi.